Tayari kupoposha?
Ndiyo, visodo utavipiga tu mzuri.
Uko tayari kupiga misodo? Tupige kwa Kasango, Kasango kwanza. Merci. Watazamaji wapendwa, tupoposhe. Unasema tu wanataka poposha wanaongea. Hey. Tunasikia kaseme Sweswe huko sumu. Batu wakakufa Sweswe wanakufaka na sumu. Ni kweli?
Tunavisikiaka lakini hatuyaona mwenyewe murozi, kanuni hatuyamuonaka.
Tuna kwa Sango. Mimi na watu kwa tunapoposha. Mimi nasikiaka watu saba wanakufa msweswe, ase wanakufaka na sumu, ni kweli?
Ile problème ya sumu sijue juu siyaonaka mie mwenye anatilia na sumu, me batu banakufaka tu sana.
Tunasikia eti Sweswe sumu iko mingi na bulozi buko mingi. Je, ni kweli?
Ile ni bongo, wanapenda tu kuharibisha tu Sweswe, mais Sweswe hakuna bulozi, sumu hakuna ta.
Tunasikia wanatuambia seme oh, Sweswe kuna kwaka balozi. Ni kweli Sweswe watu wanakufaka na sumu?
Banakufa na sumu juu bwanangu balimua na sumu.
Ulishwaka kama ni sumu. Watazamaji wapendwa, tunasema mjambo. Tumechelewa sana, mtatua radhi. Shida ikukua kwetu, lakini shida ni mpango ya Mungu. Alichopanga Mungu hakuna kukipangua. Hii ni channel yenu ya City Cobra TV. Mtangazaji ni Alain Idrissa Le Padre, akishirikiana nyuma ya makamera kijana mchapakazi wanamuita Jabless Strong. Watazamaji wapendwa, kipindi ya kwanza tulikuwa tuko tunazungumzia kunako maendeleo ya hapa kwetu, na mnamo maendeleo ya hapa kwetu tulikuwa tuko tunazungumzia kuhusu majengo ya iyi barabara ya Jigangoma. Lakini tuliwaahidi ya kwamba tungerudi juzi, lakini hatukurudi sababu Mungu alipanga, majira ilikuwa mubaya, mvula ilinyesha sana mpaka network ikaharibika, network ilikuwa vibaya, tukupata gisi ya kukuwa na nyie live tuwaoneshe. Matope ilikuwa mingi, tukipanga program haitatimilika, lakini tumerudi. Watazamaji wapendwa, hiyo siku ambayo kwamba tuliwaonesha, tulikuwa tunaongea na engineer wanamuita Subuga. Subuga ni engineer wa kampuni inayoitwa Kamtec ikishirikiana na Dr. Deep. Walikuwa wanatengeneza, ndio walikuwa wanatengeneza hii barabara yetu ya Jigangoma. Na barabara ya Jigangoma inaanzia wapi? Barabara ya Jigangoma inaanzia kuanzia hapo Kumeni Market. Kuanzia pale Kumeni Market tunashuka, tukikata hivi inaenda kwa Eklezia ya Katolika. Huku hivi ndio inaenda Base Camp, Kakoni, Biabakora, Buliti na Mukondo B, Mukondo C, Mukondo A ni barabara. Lakini hofu moja ambayo kwamba Kamtec iko nayo ni hofu gani? Watu wenye kutumia hii barabara, Kamtec nasema alishaangalia gisi watembeza magari, watembeza mapikipiki, watembea na miguu wanavyokuwa wenye kutembea kwenye nchi atakuwa wenye kuiharibisha. Kwa hiyo wameongea na polisi, banaambia polisi iweze kusimamia hii barabara, polisi iweze ku make sure kutia security ya mzuri kwa hii barabara juu watu wasiwe wenye kufanya nini kuiharibisha. Hey, wakaaji wa Chaka, na nyinyi nawaomba mtumikishe hii barabara vizuri, sababu hii barabara sasa ilishakuwa mzuri, inatusaidia sisi wote. Mkumbuke gisi hii barabara ilikuwa kama mubaya, watazamaji wapendwa. Hii barabara ba mama mimba, ambulance juke kamate ichukue mgonjwa hapa Bukere, imchukue Sweswe, mchukue Bwiriza ili ifike ama Tambabiniga Umura, juu ifike vizuri. Jigangoma ilikuwa inakuwa shida, mvua vile kama inanyesha hivi, matope ilikuwa inakuwa mingi, matope ilikuwa inakuwa mingi sana mpaka gari inashindwa kisa kutembea Buterezi. Lakini sasa hii muangalie gisi barabara imekuwa vizuri, wametia maibu wameatia maibu madogo madogo na njia imekuwa vizuri. Sasa kwa hiyo engineer alikuwa anatufasiria kwamba anasema hii barabara ingechukua muda wa kuijenga ingechukua miezi 6, lakini kutokana na gisi kampuni yao iko na vyombo vizuri, iko na machuma vizuri, hii barabara itawakamata tu miezi 4. Sasa watazamaji wapendwa, fahamuni ya kwamba na nyinyi ambao kama mnaotumia hii njia, mfahamu hii njia ni yetu sisi wote, inakuwa ni kutusaidia. Watazamaji wapendwa, ilikuwa ni kipindi chetu cha mara ya pili, sababu tulioaga tutarudi, lakini hatukurudi mapema. Sababu ya nini? Majira ilikuwa vibaya. Sasa tunatafuta enda kuwahoji baadhi ya watumiaji ya hii njia, wengine batuelezee banajisikia namna gani, sababu tunatafuta tafuta watembeza boda, tunatafuta tafuta wale watembea na miguu na watembeza mapikipiki, watembeza mavinga na watembeza kila kitu, batueleze kunako hii njia. Ni mimi Alain Idrissa Le Padre na Jabless Strong, tunaendelea na kazi yetu. Alo! Watazamaji wapendwa, hapa tuko tu njia ya Jigangoma na tuko tunabahoji baadhi ya watu wenye kwa wanatumikaka mwa hii njia, na sasa hii tuko tunamhoji mfanyakazi wa kazi. Jambo bwana.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina bananiita Dieudonne Mangili.
Dieudonné Mangili. Sasa uko mfanyakazi tu hapa kwa hii kampuni.
Oui, niko mfanyakazi wa hii kampuni hapa.
Sasa bado tunasikia kampuni ya National, wewe kama vile mkimbizi ulipataka hii kazi namna gani?
Mbo hii kampuni ni ya wanashono kweli, lakini mimi niko mkimbizi, nilikuya nikaomba kazi wakanipashia kazi.
Uko na siku ngapi unatumika na hii kampuni?
Niisha kuwa na wiki mbili.
Wiki mbili hii. Ewan. Sasa hii barabara ilikuwa namna gani? Wewe kama vile ulikuwa unapitaka mwinji, ulikuwa unaona namna gani?
Mbo hii barabara ilikuwa mubaya sana, barabara ilikuwa mubaya sana, ilikuwa nasumbua baboda na ba driver, ilikuwa nabasumbua sana na ba miguu pia, walikuwa nateseka sana.
Sasa wewe kazi yako mwe kampuni hii inamaanisha ndio kazi yako hii hapa, hii kale inamaanisha nini? Hii kale inamaanisha nini?
Mbo hii kazi yangu hapa maake hii kitambala bana kita kitambala hii kinamaanisha kusimamisha boda wala driver anasimama. Hii ya hii mkono ni ya kupitisha apite. Na kama nafanya hivi maake apoleze. Asipite mbio sana.
Ndio. Sasa wewe kitongore gani, jina kitongore gani ndio kunatengenezesha hii barabara?
Mbo jina Kitongore njo sijua, mimi ningali wa mupya siyajua bado.
Maana uko unatumika ameaujia bosi wako.
Ndio sijua bose mzuri.
Papa Mangili, tukataka tujue. Mbona tunaangalia kule chini beko natia mifereji banatia na majiwe. Lakini huku banachia hapa ni juu ya nini?
Maana kule chini njo kulikuwa tatizo sana, njo beko na tengeneza kwa ile fasi ya kuharibika sana, huku kutakuwa baada.
Sasa message gani utaambia watu wenye banapitaka mwa njia?
Mbo message ya mzuri maana ni batu bajikute tu uhuru munjia, njo njia ilishakuwa mzuri, hapana gisi ilikuwa mbele. Tunafurahi sana na hiki Kitongore gisi kinatengeneza njia. Ni hayo tu machache nilikuwa nayo.
Sawa sawa Papa Mangili, Mungu akubariki, mchana mwema.
Asante, asante na kwenu pia.
Watazamaji wapendwa, bado tunaendelea tu hapa ni munjia ya Bigaga. Tunaangalia bafunzi biko wanafanya kazi. Jambo funzi. Kwa majina wanakuita nani?
Jam sana. Wananita continue.
Continue. Continue. Sasa uko unafanya kazi hapa.
Ndio.
Sasa watu wako tunaangalia mnatia sima. Kwa nini mko mnatia sima hivi?
Botuko natia sima kwa sababu hii mapaipo ikue ngufu sana.
Sasa ile tio imetengenezwa na kitu gani? Na simenti au ni chuma?
Ni cement ndio natengeneza hii tio.
Uko mkimbizi au mko national?
Niko mkimbizi.
Sasa hii kazi ulipata?
Bo, nilipata tu kwa kutafutisha tu, maisha iko ngufu sana, iko ngufu kabisa.
Uko na siku, uko na muda wa memo wa kazi.
Bo, niko tu na mwezi moja tu.
Kitongore niko natengeneza hii barabara ya Jigangoma hivi, natengeneza mamifereji, nafanya hivi. Jina nini?
Bo, Kitongole sisi ajua jina juu sifuatilie sana. Kamteki. Ni Kamteki ndio vinasikia kama njo Kitongole ina.
Maana hauye jina ya bosi yako vizuri.
Bo, sijui sio niko mkimbizi.
Watazamaji wapendwa, bado hapa niko na mamangu hapa. Mama jambo. Kwa majina wanakuita?
Jamsa Shirte Bembeleza.
Ah, mama Bembeleza, nikubembeleze basi.
Ndio, ndio,
Nikubembeleze mamangu. Sasa mamangu, jibona leo tunaangalia watoto wanayala hapa ba mingi, ni jua nini leo mnakia fulia hapa manguo?
ni jamaa mzuri,
Maisha kwa mzuri. Kitu gani kinatuma maisha inakuwa mzuri hivi?
nishatengeneza mzuri barabara
Barabara inatengeneza mzuri. Maana mbele barabara ilikuwa ya mubaya.
sana.
Kweli? Sasa hii barabara sasa huyu mtoto wako ulimzalia yako, mzalia Uganda. Ulimzalia hapa.
Ndio
Sasa mbele sio ulipitaka mwa njia inaharibika. Shida gani ulipataka?
niliangukaka
Hey, uliangukaka.
kule yuruvunga ngoma.
Pole kwanza wana. Sasa unajisikia maana sasa unajisikia hata wewe wengine mimba juu barabara ishakuwa mzuri. Unaweza penda wewe wengine mimba.
Ndio da,
Juu uende sala na raha kabisa.
ndio.
Sasa hii Kitongore yenye inabatengenezea barabara hivi, unaweza wapatia, unaweza waambia message gani wenye wanakufuata sasa kwa channel yetu ya City Cobra TV?
Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki. Maana hapo kwa murachi furahi kwa watu ni unafurahi.
Yenyewe sana
Kwa sababu furahi kwanza.
mimi nafurahi.
Mama Bembeleza anasema anafurahi kuona gisi Kitongore inamubembeleza kumtengenezea barabara yenye inabembelezeka. Kwa hiyo tunasema tena shukrani mamangu, Mungu akubariki. Jambo mama.
Jambo.
Kwa majina wanakuita?
Furaha.
Mama Furaha. Mama Furaha, hii leo hii barabara unaona namna gani?
Naiona mzuri juu biko naitengeneza.
Wakati ulizali ushazalia mwa hii nchi.
Ndizalia Bujubuli cooperation.
Kitu gani kilisababisha uzale operation?
Bo mashida mbalimbali ilitokea juu nizale mbaya.
Ndio. Sasa hii njia gisi unaiona hivi unajisikia namna gani gisi imetengenezewa?
Imetengenezewa, wamekia tusaidia kutengeneza juu tulikuwa napita kunjia ya kutoka pale kujiga ngoma. Ilikuwa nani mashimu ya mingi sana sana. Sasa hii washaitengeneza ishakuwa mzuri omwe hivi.
Sasa mamangu, unaweza tuelezea njia ilikuwa na kwa kai zamani? Tuelezea tu kadogo pale, tulikuwa tunapita kuna kuwa hivi, pale kulikuwa hivi, juu ufike tena pale, kadogo tu.
Kunjia jiga ngoma mimi nitafuta anguka na kuanguka juu ilikuwa shimu mashimu mashimu tu hakuwa gisi ya kupita.
Ndio.
Eh bwana. Mimi naweza waambia Mungu awabariki. Walifaa mzuri sana juu aksida ilikuwa mingi sana. Mungu awabariki.
Kwa accident ushakasikia mwa njia.
Ndiyo nishaisikia.
Sawa sawa mamangu, tunashukuru kwa muda unatupatia. Mungu akubariki. Jambo papa.
Jambo sana, bananiita John Misigaro.
Kwa majina wanakuita nani? Wanakuita John Misigaro. Papa John, wewe ni mtumiaji wa njia.
Niko mtumiaji wa njia.
Na unaikala mzone gani?
John ya hapa Bukere.
Bukere A, Bukere B.
Bukere B.
Sasa gisi hii njia unaona wanaitengeneza hivi, unasikiaje?
Naisikia mzuri tu.
Unafurahi?
Nafurahi.
Sasa bona tunasikia engineer anasema wa kutengeneza hii barabara, anasema anahofia mtakao wenye kuharibu hii barabara. Sasa je, na utakuwa miongoni wa kuiharibisha wala utakuwa pale mwenye kukuwa na ilinda?
Sawa sawa, tunataka bailinde mzuri. Inatengenezewa mzuri. Mbele ilikuwa barabara ya mubaya. Za kifo hapa zikakuwa za mingi
Kulikuwa hapa kulikuwa kwa mabifu hapa.
Na mabifu maigisida ya injia. Tukabiona mubaya. Sasa banabidutengenezea mzuri. Sasa cha kutusaidia kingine, unaona bafanye kolasi tu. Batongeze kolasi ikuwe ya mzuri, gudru tu peke.
Kola. Batie kola, basitie gudru. Ya, jambo papa.
Jambo sana.
Acha nikukamatisha. Kwa majina wanakuita nani?
Mesho nase akiki.
Jonas Akiki, wewe ni mtumiaji wa njia. Kabla njia
Ni barabara yangu hiyo.
sasa kabla yatengenezewa ilikuwa kana namna gani mbele?
Inakuwa mzuri, nataka mtie mchanga ikuwe mzuri sana.
Sasa ile mbele gisi ilikuwaka ya mubaya.
Ilikuwa tumalizia banabaki ya mimba na sisi tulikuwa anguka mbaya sana.
Banamuke ya mimba ilikuwa anawaletea shida.
Shida wanaanguka mamimba zinatoka, sasa tunafurahi.
Hapana, kuko mwanamke ambaye mwenye uliweka hapa mimba ikatoka sio kuanguka.
Hakuna mio wengine waboda benjangu.
Hapana. Sasa hivi nje unaona namna gani masiku?
Ni sai anatengeneza mzuri, angeze kutia mchanga ikuwe propre na sisi tufurahi.
Bona tunasikia engineer amemaliza tuambia neno moja, anasema ya kwamba anaogopa sana na iko na hofia kuona gisi nyie batumiaji wa hii njia njoo mtakuwa tena wenye kuiharibisha. Utaambia nini wenzako wa motare juu ya hii barabara siko tena wenye kuiharibisha, siko tena ilikuwa kama.
Hata mimi nataka yaongea juu ya watu ya gari, habajali watu ya moto. Sio tunaingia ndani ka barabara mnatengeneza kadogo. Unachia mtu ya gari apite, njoo usimame kisha apite. Kabarabara ni ka kidogo. Afare bakaongeze kisha si baboda vile tukue na faida kwa barabara.
Sasa papa Akiki. Akiki, mpako yange ya monti.
Tata.
Amoti. Sasa mie Akiki mimi nakuuliza hivi. Hii njia gisi unaiona, message gani utaambia wenzako wa boda tubako wanatembea ndani mzuri juu tena isikaribika leo kesho wala kesho yake?
Afale iye barabara watotilie kabamsi moya moya juu watoto wasikimbie sana.
Batia kabamsi, maana ile wanasema dodan.
Moya moya. Fasi ya matoto ya masomo fasi bako batie kabamsi kamoya moya pana za mingi.
Jonas Akiki, wewe ni mtumiaji wa njia. Kabla njia
Ni barabara yangu hiyo.
sasa kabla yatengenezewa ilikuwa kana namna gani mbele?
Inakuwa mzuri, nataka mtie mchanga ikuwe mzuri sana.
Sasa ile mbele gisi ilikuwaka ya mubaya.
Ilikuwa tumalizia banabaki ya mimba na sisi tulikuwa anguka mbaya sana.
Banamuke ya mimba ilikuwa anawaletea shida.
Shida wanaanguka mamimba zinatoka, sasa tunafurahi.
Hapana, kuko mwanamke ambaye mwenye uliweka hapa mimba ikatoka sio kuanguka.
Hakuna mio wengine waboda benjangu.
Hapana. Sasa hivi nje unaona namna gani masiku?
Ni sai anatengeneza mzuri, angeze kutia mchanga ikuwe propre na sisi tufurahi.
Bona tunasikia engineer amemaliza tuambia neno moja, anasema ya kwamba anaogopa sana na iko na hofia kuona gisi nyie batumiaji wa hii njia njoo mtakuwa tena wenye kuiharibisha. Utaambia nini wenzako wa motare juu ya hii barabara siko tena wenye kuiharibisha, siko tena ilikuwa kama.
Hata mimi nataka yaongea juu ya watu ya gari, habajali watu ya moto. Sio tunaingia ndani ka barabara mnatengeneza kadogo. Unachia mtu ya gari apite, njoo usimame kisha apite. Kabarabara ni ka kidogo. Afare bakaongeze kisha si baboda vile tukue na faida kwa barabara.
Sasa papa Akiki.
Akiki mpako yange Amonti.
Tata.
Amonti. Sasa mie Akiki mimi nakuuliza hivi. Hii njia gisi unaiona, message gani utaambia benzako baboda tubako wanatembea ndani mzuri juu tena isiharibika leo kesho wala kesho yake?
Afale iye barabara watutilie kabamsi moya moya juu watoto wasikimbie sana.
Ah, batieka bumps, maana ile wanasema dodani.
Kamoya moya. Fasi ya matoto ya masomo fasi bako batie kabamsi kamoya moya pana za mingi. Kisha wakimbie polepole, bapoleze heshima ya kukimbia.
Sawa sawa papa, tunakushukuru kwa muda wako unatupatia. Jambo papa. Jambo.
Jamu sana.
Kwa majina wanakuita?
Ushindikiza.
Ushindi Kisa, naona kwa mtumiaji wa hii barabara.
Sana, mzuri sana.
Sasa kabla hii barabara ya kuwa hivi, ilikuwa kana namna gani?
Ilikuwa mbaya sana na tunateseka sana kubeba mama wa mimba, bamwa zinatoka juu mashimu, kuanguka kila siku vya vile.
Maana kuko mwanamke wa mimba mwenye alibebaka akaangukia mwa inji.
Akianguka na kelumia.
Sasa bora tunamaliza sikiliza sasa hii engineer ya Subuga anatuambia ya kwamba iko naogopa na balishaambia polisi banaogopa kona nyewe watumiaji wa inji yenyewe mtakao wenye kuharibisha inji, ni kweli?
Hapana, si hatuna kuharibisha, sema che tunapenda tu waongezie tu na kubarabara, unaona ishakuwa ya kidogo, unaweza kutana hapa na gari mnagongana vya vile barabara ni ya kidogo sana.
Sasa papa Kiza, nitaka niseme message gani yenyewe unaweza kuwa nayo ya kuambia watumiaji wa hii barabara juu tena isikiake haribika kesho wala kesho yake. Message gani utawapatia baendelee kulinda barabara yetu bakie mzuri?
Message ndezi wapatia tu wapunguze kuspidi vya vile tu. Watie na ibamsi juu mtu unaya ukitokea kule spidi unaona kabamsi mbele yako unapunguza moto juu usikie kozea aksida.
Watazamaji wapendwa, hapa ni ku stage, tuko ku stage hapa mbele ya main market ya Bukere, na mko mnaangalia baadhi ya waboda biko wanatuelezea kunako mambo ya hii barabara. Sasa papa, nikataka nikuulize swali ya mwisho. Si vile? Je, unajua kitongo lenyewe na watengenezea barabara unaishi nayo?
Hapana.
Amuyue.
Hatujue hii barabara anatengeneza.
Banaita Kamteki.
Sasa acha Kamiteki, tunafurahi kututengenezea barabara, lakini tunataka utie changalala kwa barabara na si tufurahi wa boda, kisha barabara iongeze ikuwe mzuri sana na si wa boda, utie kabamsi tusitonge watoto wa watu na watu wa gari watuheshimie.
Watazamaji wapendwa, tunashukuru tena kwa uvumilivu wenu na tunashukuru sana kwa mtazamo wenu. Mnatoka kufata kipindi, ilikuwa ni kipindi kinachoitwa Maendeleo ya hapa kwetu Chaka, na kipindi cha leo tulikuwa tumetembelea kunako njia inayofika Bujubuli Bus Camp, njia ya Jigangoma. Tulianzia tukaongelesha baadhi ya watu, tuliongelesha baadhi ya wakaaji ambao kwamba wanakuwa wenye kutumikisha hiyo njia kwenda Jigangoma. Hii njia itakula pesa mingi, hii njia itakula siku nyingi ili iweze kuwa njia nzuri itakayotembelewa ndani na watu wa kutoka saidi ya ulimwenguni mzima. Watazamaji wapendwa, mtangazaji ilikuwa ni yule yule Alain Idrissa Le Padre akishirikiana na Jabless Strong, kijana ambaye kwamba anaichapa kazi vikali, alikuwa nyuma ya makamera. Watazamaji wapendwa, naendelea kuwasalimu popote muliopo ulimwenguni mzima, bila kumsahau manager anaitwa Sharif City Cobra alo, yeye bila kumsahau Didier Ekalonge pamoja na mzee Dr. Yakubu, popote ambapo kwamba mko mnatufuata kwa muda kama na huu, mfahamu mlikuwa mnaiona City Cobra TV. Papa Dalzo Muhongia, tunawasalimu sana chef, na Mungu awabariki. Tutakutana tena siku nyingine kwa kipindi chingine. Chau chau.